Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, ni mwamba wa kazi kweli kweli kutokana na kuendeleza kasi yake uwanjani kwa kutimiza majukumu yake kwa umakini akishirikiana na wachezaji wengine kwenye mechi za ligi kuu bara. Ipo wazi kwamba kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union uliochezwa uwanja wa Mkwakwani Tanga, wakati ubao ukisoma Coastal Union 1-2 Simba, Chama alihusika kwenye mabao yote mawili huku akicheza na kutoa maelekezo kwa wachezaji wenzake namna ya kuwakabili wapinzani wao ambao walikuwa imara chini ya nahodha Ibrahim Ajibu. Kwenye mchezo huo Chama alitoa pasi ya kwanza dakika ya 11 kwa pigo la kona lilitumiwa na mwamba Michael Fredi ambaye amefunga jumla mabao mawili ndani ya ligi kuu bara, na pasi yake ya pili aliitoa kwa mwamba Willy Onana ambaye alianzia benchi na alipoingia kuchukua nafasi ya Saido Ntibazonkiza dakika ya 72 alimwaga majalo ndani ya lango la Coastal Union. Bao la Coastal Union lilifungwa na Lucas Kikoti ambaye alimchungulia Ayubu Lakred aliyekuwa langoni akiwa nje ya 18 dakika 24 alimtungua Lakred ambaye hakuwa na chaguo kwenye pigo hilo lililomshinda. Pasi yake ya bao ya Chama ilivyokutana na Willy Onana ambaye alikuwa ndani ya 18 iliweza kutumika vizuri na kuipa Simba pointi 3 kwa kuwa mchezo wao uliopita walitoka kupoteza dhidi ya Tanzania Prison, jambo ambalo limeongeza hali ya kujiamini kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate unaotarajiwa kuchezwa uwanja wa Azam Complex. Mbali na kutoa pasi mbili kwenye mchezo huo, Chama alitumia mguu wake wa kulia kupiga faulo, ilikuwa dakika ya 8, 27, 41, 63 na alikokota mpira mara 17 huku mguu wake wenye nguvu katika kutoa pasi ukiwa ni ule wa kulia. Ni pointi 39 Simba wanafikisha baada ya kucheza jumla ya mechi 17 ndani ya ligi kuu bara, huku ukuta wao ukiwa umefungwa jumla ya mabao 17.